Azimio yaking'oa nanga hii leo, biashara nyingi zimesalia kufungwa katika maeneo tofauti tofauti jijini Nairobi kufuatia hofu ya kuzuka kwa rabsha na wizi wakati wa maandamano hayo. Kama ilivyoshuhudiwa katika maandamano ya hapo awali. Jijini Nairobi, maduka yamesalia kufungwa na barabara za kuingia katikati mwa jiji zikishuhudia idadi ndogo mno ya magari na watu. Tunaungana moja kwa moja kwa njia ya mbashara na mwanahabari wetu Henry Tene na Stanley Lugaria watufahamishe taswira ya hali ilivyo katika jiji la Nairobi.
Na Mlamek na kupata moja kwa moja nikiwa jiji kuu la Nairobi, na kama ulivyosema ndivyo kweli, hali ya usalama imeimarishwa jijini Nairobi, maafisa wa polisi wakiwa wameshika doria maeneo ya kuingia jijini kuhakikisha hakuna mwandamanaji anakuja kuharibu amani na mazingira ya biashara. Lakini tulichoshuhudia tangu tulipoingia mjini ni kwamba mazingira ya biashara yameathirika pakubwa, wengi wa wanabiashara wakiwa wamefunga malango yao wasifungue biashara kwa hofu kuwa waandamanaji huenda wakaingia na kuharibu bidhaa zao. Waliofungua ni wachache mno. Ukiangalia nyuma yangu ni mmoja tu wa wale ambao siku ya leo wameamua kufungua biashara yao, lakini tunachoshuhudia ni kwamba kuna uhaba mkubwa wa wateja, ishara kwamba watu wengi wamebaki nyumbani wakiwa wamehofia kuwa huenda maandamano yakachafuka na tukashuhudia matukio kama ya siku ya Jumatano juma lililopita, ambapo kulitokea ghasia za hapa na pale zikapelekea uharibifu mkubwa wa mali pamoja na maafa nchini. Hivyo basi wengi ambao wamejitokeza hapa hawajafungua biashara zao, ni hali ya tashwishi. Ukiangalia kila mahali watu wanatembea tu, kuna wingu la uoga fulani ambao limezunguka eneo hili la jiji la Nairobi, na ndi hali ambayo tunasikia inatendeka maeneo kadhaa, jiji kuu la Mombasa, maeneo ya Kisumu, hali ni hivyo hivyo. Tashwishi na hali ya taharuki imetanda, isijulikane ni itamalizika vipi. Ikiwa ni saa 6 hatujapata habari kwamba maandamano haya yameanza rasmi, lakini tunalojua ni kwamba baadhi ya viongozi wa upande wa Azimio tunaarifiwa kwamba wameshikwa na hadi sasa haijulikani wamepelekwa wapi. Ni habari ambazo bila shaka itabidi tumezithibitisha, lakini ndio habari za mwanzo zinatukujia kwamba baadhi ya viongozi wa Azimio wameshikwa. Kwa hivyo hali ni tete nchini. Mwendo wa saa 1 hivi asubuhi bado shughuli ilikuwa hivyo, barabara zikiwa ziko wazi, watu hawajajitokeza kuingia kazini, wengi tulioongea nao wakisema kwamba wanahofia usalama wao, hivyo basi hawajafungua biashara. Ni hivyo hali hivyo katika jiji kuu la Nairobi, na tunazidi kufuatilia tuweze kujua ni nini kitajiri hivi kwamba saa 6 mwendo wa saa 6 hivi ilikuwa maandamano haya yaanze rasmi kulingana na ripoti ya upande wa Azimio, lakini kwa sasa bado hatujashuhudia maandamano hayo. Hii sasa ikiwa ni saa 7 zikiwa dakika za kuhesabu baada ya saa 7, lakini maandamano yenyewe haijaanza rasmi. Tuko ngangari jiji kuu la Nairobi kuhakikisha kwamba tunapata matukio kamili ya yale ambayo yanaendelea. Labda kama mpiga picha wangu anaweza tueleza tu kukuarifu kile ambacho kinachojiri, akinifuata moja kwa moja tuone kama tunaweza hoji moja wawili hapa hivi, tuone kama biashara imeathirika vipi. Baba, tunakupesa.
Mimi ni mgeni bwana.
Tueleze wewe unafanya biashara gani hapa?
Mimi si mtu wa Nairobi. Mimi ni mtu wa Uasin Gishu County, nimetembea Nairobi.
Umetembea Nairobi?
Yes.
Aha.
Yeah.
Hii ni mara yako ya kwanza kuingia mjini?
Si mara yangu ya kwanza.
Tofauti na hizi siku zingine, leo unaonaje?
Naona kabisa Nairobi town, naona kila biashara imeanza kufunguliwa na mimi naona sioni tashwishi yoyote town. Yeah.
Umeridhika hata usalama?
Mimi nimeridhika, naona usalama iko kabisa, iko number 1 kabisa, inaongoza kabisa. Yeah. Hata
Kuna hofu ya maandamano imetanda kwako?
Sijaathirika na sekta ya maandamano. Mimi naona tu usalama inaendelea tu Nairobi, na mimi naona biashara ina hata unaona watu wanasafiri wanaenda mashughuli zao, mimi sione shida yote tauni, iko sawa. Yes.
Jina lako baba?
Kwa majina mimi naitwa Maina Shangu, natoka sehemu za Uasin Gishu County. Niko Nairobi, niko na shughuli hapa na pale. Karibu wiki mzima niko hapa alafu nirudi nyumbani.
Asante sana.
Asanteni sana.
Na huyo ni mmoja wa wale anasema yeye si mkazi wa Nairobi, amefika jijini leo, lakini kwake yeye anaona usalama umeimarishwa, hali si mbaya kulingana na maoni yake, na ni kwamba yeye anaendelea na shughuli zake.
Japo sisi wale ambao tumekaa mjini tunajua ndio hali ya usalama imeimarishwa, lakini shughuli za biashara zimeathirika pakubwa. Labda ni hoji mwenzangu hapa ambaye yufanya kazi hapa atueleze yeye kazi iko hivi. Asante ndugu, tueleze jina lako, tueleze mazingira ya kazi yako vipi?
Mimi naitwa Nehemiah nakanga hapa. Sasa leo sijafanya kazi vile nafanyanga kawaida.
Ni hofu ya maandamano ama nini?
Ni hofu tu ya maandamano juu sasa hata wewe unaona hakuna watu hapa leo, kuko tu hivyo, so tumeathirika kwa maandamano.
Kuanzia asubuhi labda umeshughulikia watu wangapi?
Si wengi, si kama kawaida, ila wanakuja mmoja mmoja tu.
Na usalama kwako, unaona usalama kwa vipi?
Kwa usalama niko sawa, hakuna kitu mbaya imenitendekea.
Jina lako?
Naitwa Nehemiah.
Ni mmoja ambao wanajishughulisha na biashara hapa jijini Nairobi, wakihakikisha kwamba wanapata riziki ya siku ili waweze kukimu familia zao. Lakini hata yeye analalamika kwamba biashara haijakuwa rahisi, kwani wateja wamekuwa finyu mno, wale ambao wamewahudumia ni wachache, wale wafika na kupata ule moyo wa kutaka kuhudumiwa ni wachache mno. Ndio hali ilivyo katika jiji kuu la Nairobi, wengi wakijishughulisha na magari, lakini magari yenyewe yakiwa hayana hata wateja, waking'ang'ana kabisa kuita hapa na pale kuhakikisha wamepata wateja, lakini shughuli ndio hiyo. Hali ya usalama imeimarishwa, jiji limebaki wazi kabisa bila watu na bila biashara ya kutosha. Ndio hali ilivyo. Lamek, na kurudisha moja kwa moja studioni, uendelee kuwapasha wanahabari wetu na watazamaji wetu habari ambazo zinagonga vichwa kutoka maeneo kadhaa nchini.
Na asante.